Na kiukweli nisizunguke sana. Nimetoka kuvutiwa sana na wewe.
Hivi ukiangalia hii sura ni ya mapenzi? Ina viashiria vyovyote vya mapenzi? Sikia nikwambie kitu. Umepotea njia. Tafuta wengine, sio mimi.
Sikiliza basi.
Wewe kaka, mbona sio muelewa? Pigo za kufuatiliana kwenye maisha sitaki. Unapita huku unapita huku. Bro, nitakuharibia. Sio unanielewa?
Wewe babu, hii sura unaikumbuka? Eh? Unakumbuka siku ile mtoto mdogo niketa dharau kataka kukufokoa nini nikakuzingatia mazingira yako nikakurudishia? Nimekurudishia amani, au sio? Mazingira fresh. Hamna ubaya. Wacha upepo vipi hapa?
Baridi fresh.
Unakaa mficha maovu.
Hamna. Yaani nilikuwa napita na mishemishe zangu ananisimamisha eti yeye nakupenda, sijui nataka nikuoe.
Ah, wewe unamuelewa mboi?
Huyu Mwarabu fighter mimi hata simuelewi. Kwanza kakuumiza.
Mimi hajanifanya chochote.
Oya kwa mboi, mimi siku ile nimekuzingatia, nimekustendia ni fresh, au sio? Leo unaita manjegeka. Unaita pigo sizo nini ile, ni kwamba wewe unataka uheshimu, au sio? Bwa shemeji unajiweza, au sio? Oya mboi, nakuuliza unajiweza? Au unapima upepo?
Sema vizuri wewe.
Wasikia, umekanyaga. Wacha upepo. Kama vipi pita hii?
Hivi.
Pita hivi. Wacha subiri kwanza. Eneo hili hujaacha?
Sijawaona kwani?
Hujaacha?
Sijaacha mtu.
Hamna ushahidi.
Sijawaona.
Au sio? Kweupe. Tembea. Hapa unaniona?
Ha?
Unaniona?
Sikuoni.
Ndio nilikuwa nataka hivyo. Sikia sema yetu. Hapa mimi hujaniona? Hujaniona na wala hatujakutana, au sio bwana?
Kweli kabisa.
Sema unatadharau babu. Tulia.
Yaani shoga yangu, yani kiukweli mimi nimechoka hii kazi. Yaani siku nyingine tunaenda tunarudi na shilingi 2000, 30,000, yani kiukweli nimechoka.
Wewe, kwani umesahau target yetu? Au unajisahaulisha? Acha ujinga. Hapa ni kupambana mpaka tuhakikishe tunatimiza lengo letu. Unakataje tamaa kinyonge hivi? Acha ujinga. Hapa tunapambana, mwisho wa siku tunahakikisha naye tunamwachia kovu kama alivyotufanyia sisi. Eti unaniambia leo unanifuata wewe, sijui nimekata tamaa, mimi sitaki kusikia. Acha kabisa huo utoto. Akili za kitoto weka pembeni. Hapa tunafanya kazi. Si umenielewa?
Ila kweli shoga yangu hapo umenena. Maana haiwezekani sisi kila siku tunahangaika tunakuja na shilingi 2000. Yaani haiwezekani, lazima tumwachie dosari ili naye ajutie.
Haya ndio maneno ninayotaka kuyasikia. Na sio hizo kauli zako za mwanzoni. Siku nyingine usinifuate kwa kauli kama hizo. Nifuate kwa kauli za ushindi, kauli za kishujaa, kauli za kutiana moyo. Imeisha hiyo.
Sawa, nimekuelewa.
Never give up.
Wengine kudanga, madada zetu hawa ndoa zao hukimbia.
Oya, usiniletee zengo babu, nakuharibia sasa hivi. Tulia. Oya, kama nyie si ndo tunawataka. Mnatoka kishuani huko nini mnakuja uswahilini, mnakuja kufuatilia masisteri zetu. Afu kesho na kesho kutwa zinakuja kuwadharau. Kwa mdogo wetu kumzingatia kwa. Oya, usinisumbue, nitakuharibia. Nitakutoboa afu nikuachechekeche. Yaani akija bibi mkubwa wako hapa nakukataa. Sio mwanangu. Shauri yako.
Sina kitu popote hapa.
Oya, ana kitu bwege kamaliza huyo. Tunahesabia mazingira mbele yake. Oh, sijui ulichukua shilingi ngapi? Ah ah. Mbele tunahesabia. Kwa hiyo shilingi ngapi mdogo wetu? Zingatia. Hiyo utapanda boda boda au sio? Sema asante.
Asante.
Oya, hatujaonana. Oya mwenetu. Oya mwenetu. Si ndio tunaondoka.
Hatujaona? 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 Hatujaonana babu, au sio? Ushahidi sitaki. Sijui umeelewa? Oya tuchimbe.
Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada.
Bimsela, mwanao kaniniga kachukua na vitu vyangu. Mwambie mwanao arudishe vitu vyangu. Tena afanye upesi.
Alafu nikwambie kitu. Huyo mwanao na mimi kaniniga. Tena kaniniga kweli kweli. Mbona mimi sijakwambia na sijakulalamikia?
Labda ulilizika na hicho ulichofanyiwa na mwanangu.
Ina maana ndio inakuuma. Umenigwa sana, si ndio? Sasa sikiza nikwambie. Mwambie mwanao aje achukue vitu vyake kwa alokuniga. Yuko nyumbani kajaa tele kapishia mchele. Naona povu linakutoka mkubwa mzima. Imekula kwenu hiyo. Upo.
Huyu alitupa mwanawe huyu.
Nimekuja kusikiliza wito wako, unajua nimetoroka sijaaga wala nini.
Umeitikia wito sawa. Wewe si unajua tena tuko hapa kwa sababu gani? Choma ndani hapa nikaukinde sielewi na upilo wangu hapa umekaba koo.
Humu. Unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Tunafanyaje mambo hadharani hivi lakini?
Unasemaje? Mke wa mtu? Yaani mama mtu si tuko hapa na tunaanza kuongea masuala mume wako au sio? Wewe sikiliza nikwambie kitu mwanangu, mimi nitakuja kukuzingua hapa sasa hivi unajua. Wewe sikiliza, ukinitia afya mimi nakufyokoa mwanangu.
Wewe mwenyewe unajua mimi nimeolewa. Kwani wewe hujui kama mimi nina mume? Na mimi sijaaga, tutafanyaje mambo?
Wewe unaichukuliaje mwanangu? Yaani mimi nakwambia hapa tuna ndani nikakukinde hapo unaweza kwenda masuala mume wako au sio? Eti. Wewe sina kuuliza wewe au? Nini?
Yaani wazee kama nyie ndio inabidi muwe na watoto kama sisi. Tukinyumbulika tunanyumbulika jamani, unanipa vitu vitamu wewe. Nasikia raha mimi.
Sijali.
Kweli.
Lazima niwe na wewe tu.
Watu wanachika kwenye ndoa zao.
Kwa hiyo mjukuu wangu ndo kama hivyo. Yaani kwenye maisha kunatakiwa kupambana. Yaani pambania maisha.
Yaani wewe mzee huoni aibu eh? Ujisikii vibaya? Huoni haya? Mvi kama hizo, unakaa uchochoroni na watoto wadogo. Unatuacha sisi watu wazima. Tunaoga na tunatakata. Tunaopaka mafuta na tukaa. Tunavaa nguo za stara. Unaenda kuhangaika na UTI kama hiyo. Uoni aibu? Wewe hujijui mtu mzima, una mke nyumbani, una mimi. Na bado unahangaika na UTI sugu. Ujisikii vibaya? Na we binti, umewakosa watu wote.
Hapo hapo. Kwanza mtu mzima umetokea wapi? Njia ilikuwa kule, huku ulikuwa unaenda wapi? Nywele zimekusimama kama fagio la kutolea matandabui. Mama mtu mzima, age girl. Sisi watoto wadogo ndo tu. Dada, staili zote anakaa kanya mbingu usiulize. Si unaelewa? Hapo ulipo huogopi kuvunjika mgongo? Huogopi kuvunjika shingo dada? Alafu samahani kwa sababu mimi unajua nilichokifanya nimekosea. Nilitakiwa nikuache uongee na mzee mwenzio. Unajua siku zote magari mabovu hayavutani. Wewe unamtaka huyu mzee. Si mnataka kukwama kwenye milima muue watu? Bibi, ejigo mwenyewe.
We koma wewe. Koma. Yaani unapoanza kuubwatuka huo mdomo wako kuunyanyua, uangalie kwanza unaongea na nani.
Usinitishe.
Unaniita mimi mtu mzima? Kuna siku nilikwambia kwangu John Koke kuni?
Utajua mwenyewe.
Au kuna siku nilikwambia jua la utosi njoo nitoe nje ni yote? Ushike adabu yako. Kama uliweza kuwatutusa watu kama babu zako au kama baba yako, ni yao wao waliozoea kujizalilisha, sio mimi.
Tipwa tipwa. Kwanza umebarikiwa sura na hata kwenye yako mishipa inaonyesha kabisa umeumbwa umeumbika. Hiyo ni tenzi ambayo niliimba toka nipo kijijini. Nikanamwimbia Sakina, Sakina, Sakina.
Ambao kukutana na wewe imekuwa bahati sana. Okay. Kwa muda mchache tu, hebu jaribu kuniambia ulichoniitia nini, maanake pale nyumbani nilipotoka mke wangu naye ametoka. Kwa nataka niwahi kurudi kabla yeye hajarudi.
Yaani wewe ndio tokea ile siku ile hatujaonana tena.
Kuna mambo tu yaliingiliana, ila kama nikipata muda basi tunaweza tukaonana tukaongea vizuri zaidi.
Sasa muda si ndio huu wa leo?
Hapana, kwa saizi nimechelewa sana. Tufanye siku nyingine, kwa sababu mimi napendaga ninapomtibu mtu sio tu nitibu niondoke, lazima nianze kukuandaa, kukutayarisha, kukutamanisha, alafu nakupa ile kitu unapenda.
Mimi ningekuwa na mtoto kama wewe, wallahi ningeenda kumuuza. Ningekuwa hata na mimba basi ya kwako, nisingekaa nayo. Ningeitoa mchana kupe nikwambie.
Mama jiheshimu tu zima eji go.
Umewakosa basi watu, unaenda hapo unakonuka ugoro.
Mimi ndo cha upepo, hakuna nimwacha hata wewe ukijipitisha vibaya na kupitia.
Shika mawili na moja mponyoka wanakaba.
Chefu, we mzee usiokuwa na haya, usiojisikia vibaya. Unachokitafuta utakipata. Narudia tena, una mke na bado una mimi mchepuko. Bado unahangaika tena na watoto wanaonuka kwapa. Jasho zina watoto. Kama bwana wewe usinihangaike. Shanikera saa hizi. Wewe mzee nitakurukia hapo mimi wewe. Unajua umenihusu wewe mbwa wewe. Usije ukaja ukanizoea hata siku moja. Yaani usije ukakanyaga kwangu. Umenielewa vizuri?
Ukitazama sura zao kama watu ila wamechafuka mioyo yao. Ukifikiria sana huwezi pata jawabu ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi unipende?
Hapana, I need you. Nakupenda more than you know.
Wewe vipi?
Ah, sikiliza. Yaani hapa naona kama kuna mafaili yashafutika na mengine yamedownloadika. Kipindi natoka nyumbani ile simu yangu ndogo niliacha pale mezani. Na ile simu ndo ina meseji zote tulizochati jana usiku. Sasa mke wangu akirudi, yani yule ndo pekuzi pekuzi, wacha niwahi. Yani hapa kwenye daktari wa mapenzi naona umeisha. Baadaye tukutane baadaye.
Dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje?
Sikia sasa mwanangu kwenye mchai buku.
Wangu mwenyewe sielewi hapa. Kutoka zangu kufanya kazi hapo, nimepata kela kidogo ili nikatumie matumizi yangu.
Uelewi nini mwanangu, unakula vichwa lodi tukaza si buku wanao.
Tafuteni kazi mkafanye. Mnakaa kaa tu maskani hapa mnavuta banki, mwache kwenda kutafuta kazi.
Ah, kwa sababu ushajipata ile watu vimbia wanao vipi?
Wae Mbeya moja anasema nini huyo?
Kuona imba taarabu au vipi? Unaimba taarabu?
Sikia binti. Unajua sasa hivi sisi wazee tumeshazeeka, kwa hiyo tunatafuta peace kama nyinyi muweze kutuliwaza. Umeona eh?
Usijali.
Sababu watoto 2000 nyinyi bwana, kusema kweli si mchezo.
Ndio hivyo nataka upende vitoto vya 2000.
Wewe si unajua mimi nyumbani kwenu na lile shangazi lile tukunyema, yani sumbufu mwanangu. Kwa hiyo unasemaje, uko tayari?
Niko tayari cha muhimu.
Yaani mimi hapa nataka kitu kimoja kuwezekana tunamalizana ili nini, lakini sitaki ule mama yenu kule ajue.
Mimi hata siwezi kumwambia, na cha kuzingatia pesa.
Hilo si tatizo. Unajua kule nyumbani kwenu yule bosi lenu nale nazingua mpaka likate ganji na yeye bwana. Kwa hiyo sasa leo huku nimekukuta mwenyewe. Maana hapa mimi nakugea mzigo wako tunamalizana au vipi?
Ndio hivyo, lakini usiende kumwambia.
Mimi najua hii 20,000. Kwa hiyo tutamalizana hapa, alafu nini tutajua wapi tunakwenda. Achana na yule mama yenu.
Guest ndo kuzuri. Shemeji, mijumbani jau, unaweza ukakamata kwamba labda ndo unajisaidiaga, mwisho wa siku ukapigwa mafaini ya ajabu ajabu. Guest unyama.
Shemeji. Unatokea
Wewe shemeji unaona alikuwa unatoka wapi?
Hamna, sorry, unatokea hivi.
Sikia shemeji, unajua hivi vitu vya kawaida sisi wanaume na mambo kwa mara tunaishia huku huku tu basi tunamalizana. Au vipi shemeji?
Vitu vya kawaida tu. Shemeji wewe. Binti unaitwa nani?
Love.
Love.
Yeah.
Wacha wewe. Kope ka banda la chips. Kwa hiyo love ndo kamlove shemeji yangu.
Au shemeji na wewe bwana una matani sana. Haya, okay, nashukuru ila nakuomba tena sio tena ukifika nyumbani unaanza nini? Hivi vitu vya kiume tu vinaishia hapa hapa. Haina haja tena nyumbani mpaka dada yako ajue, sio fresh namna hii. Au vipi?
Lazima ishia baba shemeji, nipeleke nyumbani mimi nini? Mimi sina mambo hayo bwana. Hayo mambo ya kike na mimi nishachaga.
Na ndio mwanamume unavyotakiwa.
Shemeji mbaya wewe. Shemeji upo kama John Bocco vile, unasema una miaka 27 kumbe una miaka 40 na kitu, ili mradi tu ucheze ligi kuu.
Shemeji sio uko wapi tena? Hapa shemeji basi. Sikiliza. Hapa sisi tumeshapanga kwa sababu jamaa mimi namjua huyo ana mambo ya kike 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 kike. Sasa sikiliza, mimi wacha niwe nyumbani ni mwai kabla hajafika, anaweza akaleta umbea. Ila mimi baadaye nitakutafuta, sawa?
Lakini zingatia muda.
Usijali wala nini mwenyewe yani. Asante.
Bye.
Asante. Ule mnokole kaniharibia ule.
Ooh, hey, ooh.
Unajua rafiki yangu tumbo toka juzi linaniuma. Shole ile ni mitembele. Mimi ndo maana nasemaga matembele mimi sitaki.
Sasa mume wangu, ulitaka nipike nini wakati hela ulioacha inatosha kununua matembele? Ningenunua nyama kwa hela matembele.
Niseme nisiseme sema oh seme. Niseme nisiseme sema oh seme. Niseme nisiseme sema.